KIRA Hospital ni hospitali inayo nia na madhumuni ya kusaidia kuendeleza kitengo cha afya ya jamii kuwa bora iwe Burundi na katika kanda ya Afrika Mashariki. Katika mkutano wa kubadilishana uzoefu ulioandaliwa na hospitali hiyo kusini mwa nchi ya Burundi, KIRA Hospital iliweka wazi uzoefu, taaluma na vifaa vya kisasa walivyonavyo kupitia madaktari wake bingwa, wataalamu waliobobea kwa shughuli hiyo kiafya. Kiongozi wa huduma za afya kwenye KIRA Hospital, Daktari Sylvain Pierre NZEYIMANA, azungumza kwamba japo Kira inao uzoefu mwingi, ina maana kubwa kusambaza uzoefu huo wa kazi kwa waganga wengine nchini katika kuboresha sekta ya afya.
Tumekuja sasa hapa Nyanza Lac kwa wito wa waganga wa hapa kusini, waganga wa Rutana, Rumonge, Bururi na Makamba. Sasa tumekuja hapa kwa huu mkutano kuchangia tunachofanya kila siku, kazi ya uganga, kuona mapya katika kazi ya uganga na kuona je, tutasaidiaje wa raia wa Burundi kwa kufanya kazi ambayo tunafanya iwe nzuri. Ndiyo maana mgonjwa akihitaji matibabu naye anavuka mipaka. Tunapata wagonjwa wa kutokea mashariki ya Kongo, Kivu, tunapata wagonjwa wa kutokea Tanzania, Kigoma, hata Rwanda, wagonjwa wanatoka Rwanda. Sasa na sisi hatutabaki fasi moja, tunapaswa na sisi kutizama, tuwe na marafiki, tuwe na waganga wa huku Burundi, lakini hata waganga wa nje wenye tutashirikiana kwa kutizama jinsi ya kufanya kazi yetu iwe nzuri, tujue kama tunachangia tatizo, na kwa hizo tatizo tunaweza tukasaidiana aje kwa kusaidia wagonjwa wetu.
Daktari Sylvain NZEYIMANA anaendelea kusema kwamba si kweli kwamba KIRA Hospital inazo bei zilizo juu. Anawaita raia kufika wajionee huduma zake zilivyo za kipekee. Isitoshe, afya bora ni muhimu kuliko pesa.
Sio kusema huduma zina bei, ni bei ya maisha, maisha yana bei, na ndio maana tunajitahidi kwa kila tunachofanya, ila maisha yabakie na ile ile bei. Afya ina bei, afya ina bei, na afya nzuri ina bei zaidi. Pesa ni kitu ambacho unaweza tumika ukapata, lakini maisha yakishapotea na yanaenda tu. Tunatia mbele yani quality, yani tufanye vitu vizuri kuhusu wagonjwa wetu. Sasa wanaosema Kira iko ina bei, labda hawajui sasa maisha yana bei gani. Maisha yana bei zaidi. Yani waje waone, wajifikie wenyewe, wasisikie wanavyosema barabarani, wafike kwenye KIRA Hospital, waone kazi ambayo tunafanya, waone na jinsi. Ndio, kuna wakati tunafanya kazi lakini hatufanyikiwe, lakini mara mingi tunafanikiwa.
Uwezo Ernest ni daktari kiongozi wa hospitali kuu ya jimbo kiafya ya Nyanza Lac. Anakiri kuwa KIRA Hospital imekuja kwa muda mwafaka. Anaomba serikali iwawekee mazingira wezeshi katika kufanya taaluma katika sekta ya afya isonge mbele.
Wamekuja kutusaidia kimawazo na kuona kwamba inawezekana. Mtu huwezi ukamwagiza nje, kumbe Burundi kwetu wanaweza. Na wamekuja kujionyesha na kutuelezea vizuri kwamba wanaweza kabisa, na kuonyesha madaktari, manesi, ili afya ya watu wa Burundi au wakanda Tanzania, Kongo ili iwe nzuri. Mimi naweza kutoa ujumbe mzuri kwa serikali kwamba wasaidie, waweke mkono katika KIRA Hospital ili Kira na yenyewe ijisikie kutusaidia sisi kama hizi hospitali za serikali tupate sehemu ya kupandisha elimu na kujua ni kipi kinawezekana na kipi hakiwezekani. Kwa Kira tunawaomba wazidishe hizi yani vikao hivi vizidi kuwa vingi ili na sisi tupate kuelewa vizuri.
Kwa upande wao, madaktari kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni, wanathibitisha kuwa huduma na uwezo vya KIRA Hospital ni vya kifahari. Daktari Ernest Lioba, miongoni mwa wageni kutoka Kigoma, Tanzania, anaeleza kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kushirikiana na KIRA Hospital.
Tumejifunza vingi.
Tumegundua kuwa Kira Hospital ni hospitali kubwa, inatoa huduma nyingi nzuri sana. Moja ya vitu ambavyo tumejifunza na vinatufurahisha ni uwepo wa Kira Hospital ukiwa na madaktari bingwa 41. Madaktari bingwa ambao wamejikita kwenye maeneo mengi sana. Kuwepo kwa madaktari bingwa 41 ni ukombozi kwa wananchi wa Burundi na wananchi waliopo karibu na mipakani kati ya Burundi na Tanzania na Watanzania pia. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu wananchi wa Burundi na Watanzania wanasaidika kwa uwepo wa madaktari bingwa 41 ambao wanatibu magonjwa mengi sana. Tumejifunza na tumefurahi kwa kweli, yani kuna vitu vingi kulingana na mawasilisho yaliyokuwa yakitolewa na Kira Hospital. Wana vitu vingi vizuri wanavifanya. Na kati ya vitu vingi wanavyovifanya, wananchi wa Tanzania pia wanaoishi mpakani au karibu au jirani na Burundi wanaweza kunufaika sana. Kira Hospital na sisi tuna nafasi kubwa sana ya mashirikiano. Ukiangalia kwa mfano, Kira Hospital wana madaktari bingwa na sisi tuna madaktari bingwa kule Maweni hospitali. Madaktari bingwa hawa wanaweza kushirikiana kitaaluma. Pia kwa Maweni hospitali kila baada ya miezi miwili tunaendesha zoezi la kliniki za madaktari bingwa. Kupitia zoezi hilo ambalo tunaliendesha kule Maweni Kigoma, itakuwa ni nafasi nzuri ya kuwasiliana na Kira Hospital na kuendelea kudumisha mashirikiano yetu kwa kuwaita wao waje kushirikiana na sisi au na sisi kuja kushirikiana na wao.
Kira Hospital ilianza shughuli na huduma za afya 8. Kwa sasa imefikia huduma za afya 18 na zingine zikiwa mbioni kufunguliwa. Ni hospitali inao uwezo wa kulaza wagonjwa wapatao 130 ambao wamezungukwa na madaktari bingwa specialist 41 na madaktari wa kawaida generalist 11.